Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed amekutana na waziri wa mambo ya nje wa China Qin Gang mjini Addis Ababa, Ethiopia. Ahmed amesema kwamba Ethiopia inatarajia kuimarisha ushirikiano wake na China katika masuala ya uongozi ili kuwaunganisha na kuwaongoza vyema watu wa Ethiopia kwa minajili ya kuimarisha uhuru na maendeleo nchini humo. Abiy amesema kwamba uamuzi wa Qin kuitembelea Ethiopia katika ziara yake ya kwanza nje ya China tangu alipoingia madarakani inadhihirisha kuwepo urafiki mzuri kati ya nchi hizo mbili na umuhimu wa ushirikiano kati ya nchi hizo. Amesema kwamba ushirikiano kati ya Ethiopia na China katika masuala ya miundo mbinu, uchumi, kilimo na ujenzi wa viwanda umekuwa mzuri sana na umepata mafanikio makubwa yakiwemo kuifanya Ethiopia kuwa nchi inayokuwa kwa kasi sana kiuchumi Africa. Meli ya kuwaokoa wahamiaji ya Ocean King imetia nanga katika bandari ya Ancona ikiwa na wahamiaji 37 waliookolewa baharini karibu na Libya. Wahamiaji hao walikuwa wanakabiliwa na hali mbaya ya hewa baharini. Video iliyotolewa na shirika la msaada la SOS Mediterranean inaonyesha wahamiaji wakiwa kwenye meli ya Ocean King huku bahari ikiwa imechafuka. Video hile vile vile inaonyesha wafanyakazi wakiwapa matibabu wahamiaji hao. Wahamiaji wameshuka kutoka kwenye meli hiyo katika bandari ya Ancona, Italy, mbali na bandari ya Sicily ambayo kwa kawaida meli ya mashirika yasiyo ya kiserikali huruhusiwa kutia nanga. Mnamo Januari 5, mashirika ya misaada yalishutumu masharti makali ya uhamiaji yaliyoanzishwa na serikali ya Italy yakisema kwamba masharti hayo yatasababisha vifo vingi vya wahamiaji katika bahari ya Mediterranean. Masharti ya serikali ya Italy yanazitaka meli zinazowaokoa wahamiaji kutuma maombi ya kuingia bandarini na kuanza safari ya moja kwa moja kuelekea bandarini badala ya kuendelea kuwatafuta wahamiaji wengine wanaotafuta msaada. Polisi wameingia katika kijiji kimoja magharibi mwa Ujerumani wakianzisha juhudi za kuwaondoa wanaharakati ambao wamejikita huko katika juhudi za kuzuia kubomolewa kwa nyumba katika sehemu hiyo. Nyumba hizo zinabomolewa ili kuruhusu upanuzi wa uchimbaji wa makaa ya mawe. Maafisa wa kupambana na ghasia wameingia mji mdogo wa Lützerath ambao umekuwa sehemu ya majibizano kati ya utawala na watetezi wa mazingira. Polisi wamerushiwa mawe wakati wa operesheni hiyo. Karibu wanaharakati 100 walijaribu kuwazuia polisi kuingia sehemu hiyo. Na Russia imesema kwamba imepiga hatua za kijeshi katika operesheni yake karibu na mji mdogo wa kuchimba madini ya chumvi ya Soledar mashariki mwa Ukraine. Hata hivyo, Russia imekiri kwamba imepoteza wanajeshi wake kadhaa. Msemaji wa serikali ya Russia Dmitry Peskov amesema kwamba hatakuwa mwepesi wa kutoa ripoti hadi apate habari za uhakika, lakini kuna hatua nzuri ambazo wanajeshi wake wamepiga. Ukraine imesema kwamba wanajeshi wake wanaendelea kupigana kwa nguvu zote. Jeshi la Ukraine limesema kwamba mji wa Soledar ni mojawapo ya miji kadhaa inayoshuhudia mashambulizi makali eneo la Donetsk mashariki mwa Ukraine.